Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Like, as we know kwamba Simba alikuwa na mchezo dhidi ya Gaborone na mambo hayakwenda kama ambavyo tulitarajia mara baada ya taarifa kuhusu kocha FADLU kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. So mambo yamekuwa mengi kwa sababu Simba Sports bana wamerejelea usiku wa kuamkia leo. Jana usiku ndo wamerejelea na kufika jijini Dar es Salaam. Moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza wengi ni pale ambapo wamemuona Seleman Matola Sele pamoja na baadhi ya watu wachache kwenye technical bench ambao wamerejelea, waliobaki kwa maana kocha mkuu pamoja na technical bench wote hawajarejelea jijini Dar es Salaam, jambo ambalo limetia ashki na kila mmoja kuanza kujiuliza ni nini ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Simba. Sasa kupitia kwa Ansbert Raphael ameandika mambo yafuatayo, anasema FADLU Davids na Simba, safari ya uongozi, mabadiliko makubwa Msimbazi. Kocha FADLU kutoka Afrika Kusini alichukua Simba ikiwa na dhamira moja, kuiboresha timu na kuleta ushindi unaodumu. Hapo awali timu ilikuwa ikihitaji mabadiliko makubwa hasa kwa wachezaji wengi waliokuwa wapya, na mfumo wa uongozi na benchi la ufundi ulikuwa unahitaji mabadiliko ya kisasa. Chini ya uongozi wa Davis FADLU, Simba ilipata mabadiliko makubwa. Moja, usajili wa wachezaji. FADLU alisimamia usajili wa wachezaji wote kuhakikisha kila mchezaji aliingizwa kwenye timu ana uwezo wa kuendana na mfumo wake. Hii iliboresha muunganiko wa timu na kuongeza ushindani ndani ya kikosi. Mbili, maandalizi ya msimu. Aliongoza maandalizi ya kikosi akihakikisha wachezaji wanakuwa tayari kimaandalizi na kimiemko. Maandalizi haya yamekuwa siri ambapo alitumia muda mzima kuimarisha timu kabla ya kuanza ligi. Tatu ni mbinu za kisasa. Alileta mfumo wa kisasa na wa kuendesha michezo uliolenga kushinda mashindano yote makubwa. Wachezaji walifundishwa sio tu mbinu za kiufundi bali pia nidhamu, ushirikiano na ari ya ushindani. Mwisho ni kuunda timu yenye mshikamano kwa wachezaji wapya na wale waliokuwepo. Davids alifanikiwa kuunganisha kikosi na kuondoa migawanyiko na kuhakikisha kila mchezaji ana majukumu mazuri uwanjani. Anasema mabadiliko haya hayakuishia tu kwenye uwanja wa mazoezi. Matokeo yalionekana moja kwa moja kwenye mechi ya ligi ambapo Simba ilionyesha ushindani, umahiri na umoja wa timu. Mashabiki waliona timu yenye nidhamu, mbinu na udhibiti wa uongozi. Aliweza kusimamia kila sehemu ya kikosi. Bye bye FADLU Davids, tunakutakia maisha mema ya soka. FADLU Davids anaelekea Casablanca kwa mujibu wa vyanzo vya karibu vya kuaminika. Kocha Afrika Kusini Davis FADLU ameondoka na benchi lake la ufundi na kuacha Simba wakiwa na Seleman Matola. FADLU anatarajiwa kufika Casablanca na kukutana bodi ya klabu ya Raja Casablanca. Kwa hili FADLU imekuwa ni muda mfupi sana but mafanikio makubwa ndani ya Simba. Kwa nini nakwambia haya? Kwa maana ya kwamba pengine tulichokisikia ni ukweli wa kwamba kocha Davis FADLU anaondoka ndani ya kikosi cha Simba. Tusubiri taarifa rasmi sasa kutoka ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu up to date Simba hawajatoa taarifa ya kama kocha wao huyo ameondoka Mtanzania. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, shukrani and bye bye.